Wetu wa dini mlioko hapa, Jumuiya ya Maridhiano. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kuweza kufika hapa leo. Tuwashukuru kwamba wale ambao mmetoka nje ya mkoa wa Mwanza mmeweza kufika salama, na ninaamini kwamba mnaendelea salama.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru kwa sababu ya kuwepo, na niseme tu jambo moja kwamba Tanzania ni kubwa, ukubwa wa tembo haupunguzwi na hata kupunguza uwezo ukalinganisha na paka. Hiyo ni Tanzania. Na tuko hapa kama viongozi wa dini, tumesimama imara. Nisiseme mengi, nikukaribishe kiongozi wetu, lakini mimi ni kiongozi wa itifaki mkoa wa Mara, askofu mkuu wa makanisa New Life Gospel Community Church.
Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuruni sana viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano wa Kanda ya Ziwa kwa kutembelea mkoa wa Mwanza. Na nafikiri mwenyekiti hamjafanya makosa kwa sababu Mwanza ndiyo kitovu cha kanda ya Ziwa. Kwa hiyo na hata huku ndani ya serikali mkuu wa mkoa wa Mwanza ni mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wote wa kanda ya Ziwa. Na katibu tawala wa mkoa wa Mwanza ndiyo mwenyekiti wa makatibu tawala wa mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Tunaanzia Mwanza kwenda Simiyu, Geita, Shinyanga, tunakwenda sisi mpaka Kagera. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano leo mmefanya jambo jema kuja makao makuu ya kanda ya Ziwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nyinyi ni waumini wa maridhiano. Hiyo Jumuiya ya Maridhiano siku zote imekuwa mstari wa mbele kuhimiza amani katika nchi yetu. Kwa hiyo serikali ikiona watu wa namna yenu, kwanza inafurahi, inaridhika, lakini pia inatoa ushirikiano mkubwa. Leo nimeelezwa kwamba mtakuwa kwenye ziara ya kuangalia baadhi ya mafanikio na maendeleo ya mkoa wetu, na mtafika katika daraja lile la Kigongo Busisi, daraja ambalo liliasisiwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mpaka anaondoka aliacha ujenzi kama 20%. Lakini leo mwaka huu Mungu akipenda, mwezi wa pili au wa tatu, waziri wa ujenzi alikuwepo hapa, anasema angetamani mwezi wa pili mwishoni au mwanzo wa mwezi wa tatu daraja la JPM lifanye nini? Lizinduliwe rasmi. Lakini meli hiyo hapo ambayo mtaenda kuiona ina thamani ya shilingi bilioni 123. Tayari meli ile ishaanza majaribio na itakuwa inakwenda mpaka huko Uganda, mpaka huko kupitia Ziwa Victoria.
Ya kazi kubwa, kiache zingine ambazo ziko kila mahali, kila mkoa. Sisi tunasema tunaunga mkono kwa kazi hii nzuri, lakini tunaunga mkono pia kwa viongozi wetu wa mikoa yetu ya kanda ya Ziwa ambao sasa wanasimamia utekelezaji huu wa miradi mikubwa kama hii ya kimikakati. Na mkuu wetu wa mkoa Mtanda kwa kweli ametukaribisha kwa moyo mzuri wa furaha na kuturuhusu kwamba tuje hapa tushuhudie kwa kibali chake. Sisi tunashukuru sana, na hata sisi mikoa mingine kule tunakotoka tunaweza kupeleka ujumbe mzuri.
Tunavaa mavazi haya sio tu kushiriki kuona, lakini sasa tunashiriki ujenzi kutoka madhabahuni kuja katika daraja, kuja kushiriki jitihada hizi zilizofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Bishop Daktari Daniel Ouma. Karibuni twende pamoja. Jopo hili kama mnavyoliona, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Kanda ya Ziwa, na mainjinia wanaohusika na habari zinazoendelea za ujenzi.
Kushuhudia sisi watu wa imani ambao hatuamini tu bila kuona mara fulani, tumekuja kujiridhisha, na kwa viwango vikubwa vya namna hii mnaweza mkaona bendera yetu ikisomeka sasa, na tumetoka katika mikoa mbalimbali ambapo tumekuja kuona kanda ya Ziwa tukiwa hapa. Jumuiya ya Maridhiano na Amani iko mahala hapa. Mheshimiwa Mkurugenzi, kwanza tukushukuruni sana kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya. Tumekuwa tukiona kwa mbali tu, kwa picha, kwa kuibiaibia, lakini leo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kwa hivyo tumeanza kutembelea miradi kadhaa, na huu pia ukiwa mradi ambao ni wa kipekee sana kwetu, jambo ambalo limewafanya wanajumuiya wote wajitokeze kuja kuangalia, lakini pia kuwakufisha kabla siku zenyewe za matumizi hayajafika. Kwa hivyo lengo letu sana ni kutembelea mradi huu na kushukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi hasa kwanza ambao mmefanya kazi hii. Tulikuwa na matarajio ya kuona labda tungeona wageni tupu au pengine wakiwa wengi, lakini ujio wetu umekuwa ni matarajio yetu ya kwamba kumbe na sisi katika ulimwengu tulionao tunao watu wanaoweza kufanya mambo makubwa yenye kubaki kama historia na legacy yetu kama nchi ya Tanzania ikiendelea kujengwa. Zaidi ya yote, katika haya yaliyopo, tulitaka pia katika tuliyoyaona tuambatanishe na maombi kwa maksudi kabisa kwa ajili yenu na kwa ajili ya vyombo hivi ambavyo vimetengenezwa, huku pia tukiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tukimwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia na baraza lote la mawaziri pamoja na viongozi waliopo, pia tukitazamisha nchi yetu katika wakati mzuri ujao, tupite vizuri katika yale yaliyo mbele yetu, tuone mengine yakiendelea kukamilika. Kazi hii imetimilizwa na maombi na tutatimiliza pia kwa maombi wakati tuendelea kutembea. Tuwashukuruni sana, tumeona mbegu njema ya haki ndani yenu na tumegundua Mheshimiwa Rais hakukosea kukutambua wewe ya kwamba unastahili kufanya kazi hii pamoja na jopo zima la watendaji. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni.
Pata uzoefu mkubwa sana wa kujenga meli. Yamkini sasa tunaweza kujenga meli zetu wenyewe kwenye maziwa mengine hata baharini.
Kweli.
Na fedha iliyotolewa na serikali mpaka sasa hivi ni bilioni 113. Hii meli ili ikamilike kabisa itagharimu bilioni 120, ambapo serikali imeshatoa hizo takriban asilimia 94 ya fedha zote zimekwisha toka. Lakini naishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani, hii meli ilikuwa imefika asilimia 30, asilimia 40 ya ujenzi. Lakini fedha ambayo ilikuwa imelipwa ilikuwa asilimia 40 tu. Kwa hiyo ili kufika asilimia 94 fedha zote zimelipwa na serikali ya awamu ya sita. Lakini ili kufika utekelezaji wa asilimia 96 kutoka 30 ni kipindi hichi cha awamu ya sita. Kwa hiyo maana nasema naishukuru sana serikali ya awamu ya sita katika miradi ambayo ilikabidhiwa na serikali ya awamu ya tano, mojawapo ni huu, na ikatekelezwa. Sababu wengi walisema miradi ile haikuwa haiwezi kutekelezeka, lakini huu ni ushuhuda mkubwa wa utekelezaji wa miradi ambayo ilikuwa iko asilimia ya chini sana wakati awamu ya tano inaondoka madarakani, wakati awamu ya sita inaingia madarakani. Kwa hiyo ni ushahidi ambao tunao kwamba kazi hii meli kutokana na ongezeko la mkataba inatarajiwa kuisha mwezi Mei. Lakini tumeweka hivyo ili tuweze kuwa na uhakika wa huu mkataba, tusiongeze ongeze mikataba. Lakini kama nilivyowaambia, kwa sababu hatua ya kwanza ni hatua iliyobaki ni kuleta viti ambavyo ndivyo vimeanza kufika consignment ya kwanza. Sisi tunaona mwezi wa tatu mkandarasi atatukabidhi. Lakini kimkataba tunaweza tukamaliza mwezi wa tano, lakini sisi mwezi wa tatu wa nne hapo tuna imani kabisa kwamba hii meli itakwisha. Na kwa kuwa mmetutembelea na mtaacha sala hapa kama mnavyofanya na kwamba mtaacha baraka kubwa hapa, basi inshallah tunayoyapanga yatakuwa kama ambavyo ya.
Ehe.
Kwa kukitokea dharura, captain anawatangazia watu wanakutania huku.
Ehe. Ah.
Kwa hiyo shughuli za uokozi, kama ni uokozi, inatakiwa watu waanze kutolewa ni huku.
Zinaanzia huku. Ehe. Huku. Kwa hivyo wanaanza kutolewa kutokea huku juu.
Tokeni vyumbani, njoni huku juu.
Pandeni juu bana.
Wanapewa taarifa. Kwa hiyo huko ndio kwa watapewa maelezo.
Hapa tunapoingia ndiko sasa kwa nahodha mwenyewe.
Huku ndio pa kuendeshea meli. Karibuni kwenye chumba cha kuongozea mitambo.
Hapa ndio kwenyewe sasa.
Watu hawezi wakakubali vitu vinavyoonekana. Thomaso aliamua kwenda kugusa mikono ya Yesu ili kujihakikishia. Ona mambo yalivyo.
Mpate
Ya chumba cha usukani, na usukani wenyewe ndio huu ya wheelhouse.
Wheelhouse. Aha.
Kwa hiyo kama tunavyokiona, chumba kina vifaa vya kisasa kabisa vya kielektroniki kwa ajili ya kuongoza meli. Tofauti na meli za kizamani, ungekuta ni vifaa vichache na vingine vya kizamani, lakini hapa ile testi ya meli zinazotembea kwenye bahari huko duniani tunaipata kwenye meli hii. Kila kilichopo hapa ni kile ambacho meli za kisasa kulingana na miongozo inayotolewa na shirika la uendeshaji au usafirishaji kwa njia ya maji. Vifaa hivi vyote vinakidhi standard ya kimataifa. Kwa hiyo baharia atakayeendesha meli hii akitoka hapa ataendesha meli nyingine yoyote duniani, kwa maana ya kwamba kuna vifaa vyote vinavyokubalika kimataifa.
Jiji la Mwanza ambalo sisi tumelitembelea, Jumuiya ya Maridhiano na Amani kanda ya Ziwa. Meli MV Mwanza ndio tuko juu on top, tukiangalia Rock City, pambo la nchi yetu, huku Ziwa Victoria likituhakikishia maji ya kutosha kutembea na kwenda nchi za Afrika Mashariki. Mainjinia tumekutana na vijana wadogo ambao wamefanya kazi kwa umahiri kweli kweli, mainjinia ambao Mungu amewajalia.